Anaambiwa Mtume, sema hakika ya Mola wangu mimi ndio mmiliki wa wamiliki, na tuutil mulka man tashau, na anampa nafasi na anampa mmiliki na anampa cheo na anampa nafasi mtu yule amtakaye yeye. Yeye ndio mfalme wa wafalme, humpa mfalme anayemtaka yeye. Watuizu man tashau watudhillu man tashau. Na yeye ndio anamdhalilisha anamtaka. Kwamba bwana wewe sasa hivi umekuwa juu, shuka chini. Tumeona watu walikuwa ni matajiri katika jamii, zilivyoingia nyakati za uongozi ikafikia mpaka watu wakapelekwa jela, kuonyesha kwamba unaweza ukatoka kwenye umiliki mpaka ukawa dhalili. Huo ni mfano hai katika ule utawala wa Mwenyezi Mungu pale anaposema hivyo. Sasa biyadikal khair, ni kwake yeye kheri, innaka ala kulli shay'in qadir, kwamba hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba kumbe haya maisha tunaopitia, hizi ngazi tulizokuwa nazo, hizi nafasi tulizokuwa nazo, is not, haitoki randomly, haitoki tu kwa bahati mbaya. Ni maandiko ya Mwenyezi Mungu kwamba fulani awepo sehemu fulani, kwamba leo hii afe fulani aingie fulani kwenye madaraka, leo huyu mchague fulani, fulani arudi hapa. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuchezesha zile karata zake na kupanga position za watu, sio mtu. Mwenyeza kumpa ufalme ni Mwenyezi Mungu, na kuweza kuutoa ule ufalme ni Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye kupanga. Kwa hiyo hilo tulizingatie katika maisha yetu, na haya yote anadefine Mtume Muhammadin pale alipopata kusema kataballahu al-maqadir al-khalaiq kabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Mwenyezi Mungu alishafanya makadirio ya viumbe wake kabla ya kuumbwa mbingu saba na ardhi saba, miaka 50,000. Fulani mwaka fulani siku fulani atafanya hivi, atatembea hivi, atakula hivi, atachaguliwa hivi, itakuwa hivi, atakaa hapa. Ilishakadiriwa miaka 50,000 kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Vipi wewe ustuke uwe na choyo? Vipi wewe nafsi hiyo inakuwashawasha? Utamani nafasi za watu, utamani kuwadhalilisha watu, utamani sema bwana, mfano imamu wa msikiti fulani atoke niweke mtu wangu mimi kwa maslahi yangu mimi. Utaratibu huo sio aliopanga Mungu. Tunaona nyutawala kibao duniani,